Waumini ambao wanamfuata Onyango naweza sema mumepotea ama mnapotoshwa na Onyango. Amkeni kwa hii ambayo mumeiona. Hii ambayo mumeiona, kwa sababu mmeangalia ile mkutano, wale ambao wameona ile mkutano. Ile alikuwa anasema watu wasiende, watu wamekuwa pale zaidi ya 60,000. Anaongea mambo potofu kwa sababu hasomi Biblia. Sababu kama ungekuwa unasoma Biblia, Onyango angekuwa anasoma Biblia vizuri. Kwa hivyo Onyango kitu ambacho anaongea ni against kabisa. Kwa hivyo waumini ambao wanamfuata Onyango naweza sema mumepotea ama mnapotoshwa na Onyango. Amkeni kwa hii ambayo mumeiona. Hii ambayo mumeiona, kwa sababu mmeangalia ile mkutano, wale ambao wameona ile mkutano. Ile alikuwa anasema watu wasiende, watu wamekuwa pale zaidi ya 60,000 ambao walihudhuria ile mkutano. Kumaanisha ya kwamba unabii kama ni nabii wa kweli, watu hawangepatikana katika ile mkutano. Lakini wakati watu wamepatikana kwa ile mkutano, ina maana ya kwamba unabii wake ni wa uongo. Kwa hivyo watu hao watoke mapema, kimbieni mbio, hata sio kutoka polepole, kimbieni mbio, tokeni kwa hiyo kanisa, fateni watu ambao wanaongea ukweli. Kwa sababu unabii wa Mungu ukinena, Mungu akinena jambo lazima litimie. Na unabii tunatambua nabii wa ukweli anaponena jambo linapotimia tunasema huyu ni wa ukweli. Lakini sasa huyu anaponena ananena ni ya uongo. Kama mtumishi wa Mungu, jambo lingine kama sijakosea, kama mimi sielewani na mchungaji fulani ama sielewani na ndugu fulani, kulingana na Biblia inasema hatuwezi tembea wawili kama hatupatani. Tunaweza tembea wawili tu kama tunapatana. Hatuwezi kaa kwa nyumba wawili kama hatupatani. Tunatembea wawili kama tunaelewana. Kwa hivyo kama sielewani na huyu mchungaji fulani, basi siwezi attend mkutano wake, ama siwezi fuatilia yeye. Kitu nitafanya, nitafanya kulingana na mimi na nitafanya kulingana na wale ninafanya nao. Lakini sasa Onyango naye anapinga wengine, kama akubaliane na Ezekiel ni yeye afuatane na mwito wake, kwa sababu nilikuwa nasema mwanzo ya kwamba kila mtu amepewa mwito tofauti. Mwito nilio nao ni tofauti na mwingine, kwa sababu kulingana na Biblia kuna nabii, kuna mhubiri, kuna mwinjilisti, kuna yule ambaye ameitwa mitume. Sasa hao watu wote wanafanya kazi tofauti tofauti, na kuna mwingine sio ana hiyo yote, lakini amepewa tendo la miujiza. Akiongea jambo ama akiombea mtu anapona, ni gharama ambayo amepewa, na mwingine sio wote wamepewa hiyo. Kwa hivyo huwezi pinga mtu kwa sababu yeye hana ile yenye wewe uko nayo. Kwa hivyo naweza sema huyu ndugu anapotosha watu, na ninamuongelesha mchana ya kwamba unapotosha watu. Mimi ni mchungaji mwenzako nakwambia unapoteza watu. Na hata mimi nikiona hiyo ndio njia ambayo unaenda nayo, siwezi hata tamani hata kutembea na wewe ama kusonga karibu na wewe. Yes.
Yes, na wewe kama mchungaji, huyu mchungaji anachambua wachungaji wengine. Je, wito wa mchungaji ni kufanya kazi gani?
Kama wachungaji tumepewa kulea kanisa. Mchungaji anafaa kuchunga kundi lake. Hata neno lenyewe lina sound mchungaji, unachunga na unafaa kuchunga kundi ambalo wewe uko nalo. Kuna mchungaji ambaye anachunga, ana kondoo 6, hizo ndio zake. Unahakikisha kwamba unazilisha zishibe. Kuna yule amepewa 100, anafaa kutunza zile ambazo amepewa 100. Kuna yule amepewa 10,000, kuna yule amepewa 1,000,000. Inalingana na moyo wako, una uwezo wa kubeba ama una uwezo wa kuchunga kondoo wa namna gani. Kwa hivyo huyu ndugu, kitu ambacho mimi naangalia kwake kwa kweli kabisa ni kupotoza watu, kwa sababu wachungaji kazi yao ni kuhubiria kanisa, kulea kanisa na kuambia watu wamjue Mungu, watu wajue neno la kweli, waambie watu vile maandiko inavyonena. Kwa sababu mwanzo nilikuwa naongelesha mambo ambayo alikuwa anaongea, anaongea mambo potofu kwa sababu hasomi Biblia. Sababu kama ungekuwa unasoma Biblia, Onyango angekuwa anasoma Biblia vizuri, angeelewa ya kwamba anointing oil iko kwa Biblia, angeelewa maji ilitumika kwa Biblia, angeelewa ya kwamba Yesu alipaka paka tope kwa macho ya mtu na akamwambia enda oga kwa maji, maji hiyo yenye anakataa. Angeelewa ya kwamba chumvi iko kwa Biblia. Kuna time fulani ambayo chumvi imetumika hata wakati wa Elia. Hata Yesu mwenyewe anaita wanafunzi wake anasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, na chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata iweze kukolea? Kwa hivyo mchungaji, kazi ya mchungaji sio kukosoa wachungaji wengine. Yeye sio prefect wa wachungaji. Kiongozi wetu ama mkubwa wetu Mwenye anatuangalia, mwenye kanisa ni Yesu Kristo, ndio mwanzilishi wa kanisa. Hakuna mchungaji ambaye alianzisha kanisa. Mwanzilishi wa kanisa ni Yesu Kristo. Alisema nitalibomoa kanisa lililojengwa miaka 42 na nitalijenga kwa siku 3. Na alitimiza wakati aliteswa, kapitia yote na akafufuka siku ya tatu. Ina maana ya kwamba alikuwa amejenga kanisa. Huyo ndiye anafaa kusema wewe hauendi sawa, wewe unaenda vizuri.
Mhm.
Lakini sio mchungaji mimi kuanza kukosoa wachungaji wenzangu, nikiwanyoshea vidole, nikiwaaibisha mbele ya madhabahu, na ni ndugu yangu.
Mhm.
Tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini?
Mhm.
Hiyo ni ujinga. Sasa watu wa dunia watatufanya namna gani?
Mhm.
Iwapo mimi napigana na ndugu yangu, na yule adui wa boma letu atatufanyaje wakati tunapigana ndugu yangu?
Mhm.
Sasa inatakana sisi tuwe na umoja kwanza. Nikiona wewe unafanya vizuri, nikusupport, unishike mkono, uniinue, sina nini. Labda kama mitambo yangu iko chini, unisupport na mitambo, unisupport, useme wewe ndugu una shida hii, acha nikusaidie. Angalau huduma ifanye nini? Iende mbele, kwa sababu sisi ni watoto wa nyumba moja.
Mhm.
Yes.
Alright, ningependa uongeleshe wachungaji
Yes.
ambao wanaweza anza kuiga tabia zake Onyango. Mhm.
Naweza sema ya kwamba kwa wachungaji ambao mnatoka nyuma ama mko mbele yangu, wale ambao wanaweza ona mwanze kuangalia vile Onyango alivyokuwa akifanya kwa mtandao, akisema ya kwamba anafyeka fulani, namfyeka, nakata, na mawazo kama hiyo. Kama ulikuwa unafikiria kufanya maombi kama hayo na kuomba kwa jina la Yesu Kristo kama dada yangu ama ndugu yangu ama rafiki yangu wa karibu ama yule ambaye tuko naye katika safari moja kwenda mbinguni, na kuambia kwamba toka, usijaribu kufanya hiyo, utakuwa unajitafutia lahana na unajitafutia jina lako kuharibika. Ukitaka vyema, fanya neno la Mungu ama ipeleke injili jinsi ilivyo.
Mhm.
Soma maandiko jinsi ilivyo, fanya vile ilivyoandikwa. Usiamue ama usifate na kuanza kupiga wengine nyuma. Bible inatuambia kwamba na amelaaniwa mtu ambaye anampiga ndugu yake kwa siri.
Mhm.
Ndio hiyo kitu mtu alikuwa anafanya. Kwa hivyo msikubali kupata laana.
Yes.
Yes.
Kulingana na umati uliohudhuria mkutano wake mchungaji Ezekiel, wewe uko na maoni gani?
Yes. Kulingana na hiyo umati, hiyo ni kuaibisha shetani.
Mhm.
Shetani ndiye aliaibika kwa sababu watu wengi waliokuwa wanamfuata Onyango akili zao zilikuwa zinawaambia kwamba sasa mkutano haitafanyika kwa sababu wameomba wakiinama. Na pia katika kanisa naomba ya kwamba watu wajifunze kuinama mbele za Mungu. Kuna utaratibu, inainama vizuri. Mama, huwezi inama style ni kama unaonyesha watu sijui mambo gani hiyo. Inatakana tuwe na heshima. Tunapoenda kwa nyumba ya Mungu ni kama umeenda kwa baba yako mzazi.
Mhm. Mhm.
Ukienda kwa baba yako mzazi, kuna vitu ambavyo utafanya na heshima kwa mzazi.
Mhm.
Kwa hivyo naweza sema ya kwamba ile umati ambao ulihudhuria ile ilionyesha ya kwamba bado katika Kenya yetu ama nchi yetu bado watu wanahitaji Mungu. Watu wanahitaji kuleta ile mtazamo, wanahitaji kusikia neno la Mungu. Watu wana njaa na neno la Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wachungaji wajiandae sana. Kama Ezekiel anaweza fanya kazi kama hiyo, Baba amempa hiyo neema, ina maana na sisi tujiandae sana kwa ajili ya kupeleka injili, kwa sababu sehemu nyingi sana neno la Mungu halijafika, neno la kweli. Watu wanatafuta ukweli leo hii, ndio maana wanakimbia wakienda hapo.
Alright. Kuna jambo hapa ningependa tusaidiane.
Yes.
Kutokana na maneno ya kueneza Injili.
Yes.
Injili inafaa iendeshwe kivipi kanisani?
Kulingana na injili, unajua nimesema mwanzo ya kwamba watu wamepewa gharama tofauti.
Mhm.
Gharama niliyopewa mimi sio gharama ya ule mwingine.
Mhm.
Lakini katika makanisa yetu, ama kulingana na injili vile ilivyo, kitu ambacho tunazingatia sana ni tuwe na muda ambaye tutafundisha watu neno la Mungu kwa njia iliyo sawa, watu wapate kufundishwa vizuri kweli ya Mungu.
Mhm.
Na ndio kitu ambacho nimeona Ezekiel anachukua muda kufundisha neno, watu wajue hiyo.
Mhm.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinatupeleka kanisani ni kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo tunaweza abudu Mungu vile maandiko inasema Mungu anatafuta wanaomwabudu, wamwabudu katika roho na kweli. Tutamwabudu Mungu, baada ya kumwabudu tufundishe watu neno la Mungu, na pia hiyo tuhubirie watu, na pia tufundishe watu kuomba.
Yes, kuomba sio kukashifu, sio kupigana, sio uwanja wa vita, ni uwanja wa kuomba na kumtafuta Mungu. Ukiwa na shida ukiambia Mungu nipatie ama ndugu nisaidie, lazima unyenyekee.
Yes.
Katika kuomba sio vita. Na pale mwanzo nimekwambia niliona maombi ya ndugu huyu. Maombi yake ilikuwa wanapiga mpaka viti zinaanguka, wanavunja. Na unajua kiti kuletwa kanisani, kuna mama mwingine hata hana pesa, lakini ameng'ang'ana, anasema acha ninunue kiti moja nipeleke kanisani angalau watu wakalie. Na wewe wanapiga wakipiga wakianguka nazo ati ni maombi. Hizo ni sarakasi. Tuachane na sarakasi kanisani, tuhubiri Injili, tufundishe watu kwa utaratibu. Watu wakiwa na maswali wainue mikono, waulize, wafundishwe neno la Mungu, wapewe nafasi ya kujieleza. Na hiyo ndio ibada ambazo zitakubalika mbele za Mungu. Mtu akitoka kanisani aelewe ni kwa nini nimeenda kanisani, nina shida hii, aelewe maandiko inasemaje kuhusu maisha ninayoishi, maandiko inasemaje kuhusu hali ambayo iko katika nchi yetu sasa hivi. Ya, juu kila jambo ambalo linafanyika ndugu yangu hapa duniani, katika maandiko imeandikwa na iko. Yes.
Wapo wachungaji wengi ambao wanatamani kueneza Injili ila hawana uwezo kwa sababu moja ama zingine.
Yes.
Wengine hawana mijengo, yani makanisa, na wengine pia wako na shida ya pesa. Ningependa uongee na wanasiasa pale nje ama mwanabiashara ama yoyote ambaye yuko na uwezo wa kusaidia jambo kama hilo, na akasome mfano kutoka kwa Noah Wekesa na pia akakuwe mfano.
Yes. Yeah.
Ningependa uongee nao.
Yeah, wachungaji wengi ni kweli, ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Wachungaji wengi kwa kweli, Mungu amepeana gharama. Hata nikiwa ndani nina gharama, Baba amenisaidia. Mungu ameniwezesha kufika hata viwango nimefika. Lakini tunahitaji kufikia watu wengi na neno la Mungu. Tunahitaji kuinua pia mijengo vile unasema, lakini unapata kwamba kitu inaitwa urithi ama shamba ama mahali ambapo tunaweza weka. Unapata wengi tumeweka makanisa ziko kwa rentals. Kama hata kanisa langu hapa la Kakamega liko kwa rentals. Liko kwa rentals, tuko katika hali ngumu. Saa zingine unapata ya kwamba inakuwa na milima kuteremka kupanda, kwa sababu wengine napofika kwa masuala ya kutoka, kwa sababu uwezo haiko. Kama kuna mwanasiasa ambaye anaweza uiga mfano wa ndugu huyu ama daktari Noah Wekesa ambaye nimempenda sana, ambaye anaweza support kanisa angalau tunapata kiwanja, wapate kiwanja pamoja na mimi na wachungaji wengine ambao wanahubiri kando ya maduka, wanahubiri kwenye vioski, wanahubiri kwa tent, wameweka hata matent mahali ambapo ambao ni pa serikali. Kwa muda mfupi unapata ya kwamba wengine wametolewa. Kuna makanisa nimeona zikiangushwa. Hii inaweza kuwa ya baraka sana kwao, ya kwamba Mungu atawasaidia sana, Mungu atawabariki sana iwapo mnaweza ona mfano wa Noah Wekesa na mkaweza kulipatia kanisa nafasi angalau ya kuweka mahali pa kuabudia. Hii itakuwa ya baraka sana. Na hata kando na wanasiasa, pia hata kwa wafanyabiashara, kuna mtu umebarikiwa huko hapo, unaniangalia, unanitazama, nasema ya kwamba kama unasikia roho ya Mungu, moyo wa Mungu ndani mwako, tuna watu wengi wanahitaji wasikie neno la Mungu, lakini unapata kwamba shida ambayo tuko nayo ni mahali pa kuabudia. Plot, mashamba imekuwa shida sana kwa kanisa. Itakuwa ya baraka sana. Maoni ambayo naweza toa kwa ajili ya wale ambao wanamfuata Onyango, kitu cha kwanza, mwanzo nilikuwa nimesema ninawaheshimu sana watumishi wa Mungu na ninawapenda sana watumishi wa Mungu, lakini jinsi jamaa alivyoanza kuongea na vitu ambavyo wanafanya wakiwa katika madhabahu inaonyesha ya kwamba ana Mungu mwingine ambaye ni kando na sisi, ambaye sisi tunamwabudu. Na kitu ambacho nataka kuambia wale waumini wa Onyango, ama niambie watu ambao wanamfuata, niwaambie kwamba mipango ambayo Onyango alikuwa nayo ni mkutano isifanyike, mafuriko yuko ya ajabu, magari yaanguke. Hizo ni mambo ambayo inaweza kuwa ni mbaya sana kwa mtumishi wa Mungu, hafai kutamka hiyo. Juu mvua ikibeba watu, kuna watu wanalia, familia zinalia. So mambo ambayo haitakani kabisa.
Yes. Alright, mtazamaji wetu anaweza kupata wapi katika mitandao za kijamii?
Kwa mitandao ya kijamii, kwa ukiingia YouTube search Pastor Joab wa Kenya utanipata pale. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na pia utapata pale niko na nini pia ya mahubiri. Bwana atakubariki. Ukiingia Facebook wananiita Job Anyembe. Ukiingia TikTok utanipata kama Pastor Joab wa Kenya, na Mungu atakubariki sana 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 upande wa Mitandao.
Alright, tumeshukuru sana. Tupatane wakati ujao.
Amina.